Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Thank you for those who have subscribed. Na kama bado hujasubscribe, kumbuka kusubscribe. It's free. Totally free, guys. So today we are going to have a conversation about relationships. I'm going to give you the simple tips that I used getting into a relationship. Okay, relationship yenye nilifeel ni serious and that would lead to future. So these are the things I did because nilikuwa na feel that if I didn't do something, inge affect how I was going to be, inge affect the woman I would be, inge affect the mom that I could be, inge affect the wife that I could be to somebody. So there are things that I took with me zenye zilinisaidia sana, and I'm now here trying to give you. But first of all, ndio upate hizi tips usable kwako ama ndio zikuwe important kwako, you must have an open mind. Usikuwe ule mtu wa ati whatever you think ati ndio ikuwe right, ama whatever you have seen is the only thing that exists in this world. Lazima ukuwe msee ako open minded that hii kitu inaweza fanyika, ingine inaweza kosa kufanyika. So the first thing I did, ama the first tip that took me all well, is that go into a relationship expecting nothing. What do I mean by expecting nothing? Usikuwe na expectations za msee ati anafaa kukua hivi, ati Mr. Right anafaa kukua hivi, ama Mrs. Right anaweza kuwa hivi. Kuwa tu msee ati anything can happen. Ndio at least hata msee akaweza fanya kitu, hautakuwa upset, utakuwa ready to make that thing better. Kama unaweza pata your lady hajui kupika, but unaweza pata ukimfunza kupika, ama tuachane na all that, ama anaweza kuwa good in hapiki chapo vizuri, but anapika githeri vizuri. Hizo ni vitu zile simple mnajua, but unaweza pata bado msee hajui ku clean dishes for guys, hajui ku clean dishes, but ikikuja kwa vitu zingine za hao anaweza help, anaweza arrange hao, anaweza design hao yenu vizuri. As in, kuwa mtu ati una expect everything. Yani expect nothing, expect everything, expect nothing ni the same thing. Yani anything can happen, everything can happen, nothing can happen, but in the same thing you are growing. As in, si lazima msee akue ati anajua kitu. Unaweza jua maybe unaonanga brother yako akiosha vyombo, but huyu guy labda amelelewa kwa masonko, kwa haoshangi vyombo, anaweza jua kuwa hajui kufanya hivyo, but with time unaweza pata they adapt, they become maybe the people unampata anakusaidia in kitchen, ama unapata your guy maybe hafanyangi diapers, but ikikuja kwa kupika anaweza kusaidia. The same with ladies, unaweza pata hayuko good in the house ama kwa house chores, ama unaweza pata they are not doing so well in the house, but maybe kwa kuhustle she's like a man. So expect nothing, just be open minded, ndio hizo vitu zifit in. Alafu learn to give your everything. Kama ni kindness, kuwa at the top. Kama ni love, kuwa at the top. Kama ni humility, kuwa tu at the top. Yani kila kitu unafanya ikuwe at your best, isikuwe ati we una expect to be given. Yani kuwa that bold, ukuwe bold and broad inside, as in unaweza peana, have a big heart, have everything that it takes, that mtu akikuangalia hivi anaona you are still doing your best. The thing is, usikuwe msee wa ati it should be given to you. Hata wewe unaweza give, hata kama hujaiona ikipeana. Like unajua kuna vitu si lazima uambiwe ufanye. Kama hukuwaiona mamako akisubmit kwa babako, try your best. Msee ataona yes, huyu msichana hakulearn kwao, but ana try, and they'll try to make you better. The other thing is, learn to look for the good in people, in your guy, in your lady. Kama msichana, kuwa na mtu, yes, babako alikuwa mbaya, ulikuwa unaona akifanya all those bad things, but unaweza take this guy umchukulie kama mtu different.
Uweze kumwangalia in a different angle. Ukiweza kuangalia maybe alinikosea hivi jana, but in the long run hakuwa na aim kunikasirisha, alikuwa na try to be better. Lakini ukiangalia ati alikuwa anataka kukukasirisha uiachie hapo, the more una build up ile anger yako, the more una build up ile grudge yako. Kuwa tu msee anaona the good in people. Kama alikuambia hivi, kama alikuja jana, yeye alikuja na flower jana, si ati ana try kukubribe, they are trying to be their best. Yani angalianga tu the best side of people. That way hizo mambo mbaya zinakujanga zinafichwa na hiyo mambo mzuri. Na unapatanga msee anaweza kwambia mambo 20 ya mtu mbaya, lakini akikupea that one point yenye ni ya mtu mzuri, unapata the reason why they are with that person. The other thing, unaona saa zenye arguments zenyu ziko heated up, ama ndio unaona kila mtu amekasirika, avoid those situations. Kama ni lazima muongee, it is not a must that you should communicate in that instance. Unaweza ngoja everybody temperatures zi cool down ndio muweze kuongea. Unaweza pata hiyo time una try kuongea, nyinyi wote mkuwa mmekasirikiana, ndio the moment unapatanga maybe msee amekuslap ama mtu amefanya kitendo mbaya. The moment umepea that thing some time, unapatanga kuna time ya kuthink, time ya kujigive some time, una weigh things out. Also learn to communicate. Me, I believe in the power of communication. Unajua unaweza ambia mtu, ake kuna venye naona huyo kijana akiniangalia na sioni kaa ni in good intentions, maybe anakuwahi. Unaona ukiwa umeambia msee hivyo, ako like huyo, achana naye. Lakini itakuwa different huyo msee akinotice huyo mtu anakuwahi na wewe hujamwambia. The same thing, unaweza enda tuseme at work. Unajua watu wanakuanga so different. Unaenda at work, maybe umesimamishwa job, lakini hutaki kuambia manzi yako ama your wife umesimamishwa job. The same case applies to ladies. Hutaki kuambia your guy umesimamishwa job. Sasa hiyo kitu inakustress, that means hausettle in the relationship, as in even in your personal things. The thing is, try to communicate. Mtu amekufanyia vibaya, mwambie sipendi hivyo because inanikumbushanga 1 2 3 things, na ukifanya hivyo know that itani hurt. The same thing, ukijua msee ata get hurt by the thing that you're doing, please don't do it. What am I trying to say? Communicate, tell the other person this works for me, this doesn't work for me, I've tried. And the same way utapata at least you're making some progress. Also learn to listen more. Yes, learn to listen more. Unajua when you don't listen, ama unajua kuna difference ya hearing na listening. Kuhear unaweza hear tu unaipass, but listening ni ile ati umehear and umecontemplate hiyo kitu, you have taken time to rethink the conversation. Hiyo kitu ya kulisten inakupeangi ile situation ya that umefikiria hiyo kitu vizuri, si ati umeihear na uka communicate saa hiyo. You have listened, you have taken your time kusikiliza huyo mtu venye amesema. Inaweza kuwa yes anakuon, lakini in the other hand anakusaidia, ana try kukucorrect ndio usimake the mistake kama kesho. The other thing, make sure you are with a compatible person. What do I mean by compatible? Usiende kwa mtu mwenyewe ni kama mna force things. Mi najua kwa relationship ama ndio mkuwe in a good relationship inakuanga tu mutual, you don't hustle things in. Unapatanga things zina work tu zenyewe. So usikuwe kwa mtu mwenyewe maybe ni kama unajiforce kwake, ndio at last ama time yenye mna have your conversations, huyo msee hakujudge, anajua uko hapo for good intentions. Otherwise guys, thank you for subscribing. Also subscribe kama huja subscribe, and see you next time. Ciao, I love you guys. Bye bye.